Simba inatoboa makundi CAF, Yanga yampa rungu Nabi. Shirikisho la Soka Afrika CAF jana ilichezesha draw ya makundi ya Kombe la Shirikisho Afrika na Ligi ya Mabingwa Afrika ambapo wawakilishi wa Tanzania Yanga na Simba wamewafahamu wapinzani wao. Baada ya makundi kupangwa, Simba ametamba kwamba watatoboa hatua hiyo, huku Yanga ikiliachia benchi la ufundi chini ya kocha Nabi kumaliza kazi. Katika draw hiyo, Yanga imepangwa kundi D katika Kombe la Shirikisho Afrika na timu za Union Sportive Monastir ya Tunisia, ambapo watarudi huko kucheza baada ya kuondoa Klabu Africain hatua ya playoff ya michuano hiyo. Zingine ni TP Mazembe ya DR Congo na Real Bamako ya Mali. Akizungumza kundi hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe alisema mara baada ya draw hiyo kuchezeshwa, haraka maandalizi na mikakati ya michuano hiyo imeanza. Kamwe alisema walijipanga kukutana na timu yoyote hatua ya makundi, hivyo wanaziheshimu timu walizopangwa nazo, lakini malengo yao ni kufika mbali. Na nukuu maneno yake, kabla ya draw kuchezeshwa, tulijipanga kukutana na timu yoyote tutakaopangwa nayo, kwani tupo vitani, tumejiandaa kupambana na mpinzani yoyote. Benchi letu la ufundi lilikuwa mubashara kufuatilia draw hiyo, hivyo tunaamini watajipanga vyema kuhakikisha tunafanikisha malengo yetu msimu huu, alisema Kamwe. Nao wawakilishi wa Ligi ya Mabingwa Afrika Simba wameangukia kundi C lenye timu za Raja Casablanca ya Morocco, Horoya AC ya Guinea na Vipers ya Uganda. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ali alizungumzia kundi hilo na kusema, na nukuu maneno yake, sisi ni wakubwa, hivyo tulitarajia kukutana na wakubwa wenzetu katika draw hii iliyochezeshwa. Hivyo basi tunaamini benchi la ufundi limeiona draw hiyo, watajipanga kwa ajili ya mapambano ili kufikia malengo yetu. Wanasimba waondoe hofu tunapokwenda katika usajili, hivyo tutafanya usajili bora utakaoendana na ukubwa wa mashindano tunaoshiriki. Naamini tutatoboa, alisema Ali.